Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anne Makinda amewahakikishia wabunge kuwa mjadala wa kashfa ya uchotaji wa fedha katika akaunti ya Tegeta Escrow kamwe hautazimwa kwa hoja za mahakamani kutokana na wabunge kuwa na kinga na madaraka yake. Spika Makinda ametoa kauli hiyo leo mjini Dodoma baada ya kuombwa mwongozo na mbunge wa Bariadi Mashariki John Cheyo ambaye alionyesha wasiwasi wa hoja hiyo kuzimwa kwa watuhumiwa kukimbilia mahakamani.
Jana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Werema alituasa sana tusichafuane kwa jambo ambalo linazungumzwa na kamati yetu ya PAC. Lakini
Mheshimiwa Kessy, naomba sasa ukakae mahali pako, maanake nimesema mara nyingi.
Mheshimiwa Spika, nimepata taarifa kwamba jambo ambalo bunge lako linashughulikia sasa linapelekwa mahakamani na dhana ya kuzuia bunge hili lisifanye kazi yake. Sasa naona kama hii tabia katika nchi yetu inaanza kushamiri. Panapokuwa na jambo bunge ambalo ni muhimili unaojitegemea linashughulikia, watu wengine kwa ujanja ujanja wanalipeleka mahakamani ili bunge hili lisifanye kazi yake. Kwa hiyo nataka naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, hata kama hujapokea hizo taarifa, niko tayari kukupelekea kwa baadaye ili uweze ukatoa mwongozo unaostahili. Lakini hili ni concern yangu kwa kwamba sasa tuna bunge ambalo linaweza kuwa stopped kwa kutumia muhimili mwingine, jambo ambalo kwa maoni yangu sio zuri.
Waheshimiwa wabunge, msianze kuishi kwa wasiwasi. Sisi kinga zetu ziko wazi. Hakuna mtu anayeweza kutushtaki sisi tusifanye kazi yetu. Hayupo. Hayupo mtu atakayezuia sisi kufanya kazi za kibunge na kazi ambazo zinatokana na kazi zinazopatikana katika maeneo mnayopita. Kwa hiyo hiyo shughuli haipo. Hatuwezi kushtakiwa. Na nagawa ile ripoti niliyosema nitawagawieni ile, nagawa humu ndani kwa majina. Ripoti ya mkaguzi itagawiwa humu ndani kwa majina. Kwa hiyo hatuweki kwenye pigeon holes kwa sababu zinaweza kuchukuliwa na watu wengine. Tunagawa humu ndani kwa majina. Kwa hiyo zitagawiwa nafikiri leo mchana kwa sababu anaendelea kumalizia kudurufu. Kwa hiyo hakuna kitu cha namna hiyo, ndiyo wameandika huko na mitandao na vitu kama hivyo, lakini haipo hiyo. Hiyo kesi sisi hatuwezi kushtakiwa, tunaendelea kufanya kuna shtaki kwa sababu gani? Sisi kazi zetu hazisimamiwi na mtu yote kwamba atakuzuia msifanye. Itakuwa bunge tena. Hiyo haipo. Sasa ile ripoti hatutable, muone tofauti kati ya kugawa na kutable. Tukitable maana yake taarifa ya kamati itashindwa kuingia. Kwa hiyo hii, kwa sababu katika taarifa kamati hicho kitakuwa kama kiambatanisho, hiyo taarifa ya mkaguzi na mdhibiti. Kwa hiyo tunagawa humu ndani kusudi wale wa table ripoti yao ijadiliwe na hiki kama kiambatanisho. Ndio tofauti ya kutable ile taarifa hapa au taarifa ile ya kamati. Kwa hiyo hiyo mtagawiwa humu ndani. Kwa hiyo na alafu kamati kija itatable taarifa yake ikiwa hicho ni kiambatanisho. Kwa sababu tukisema watable pamoja mtashindwa muda wa kusoma kama tulivyozungumza jana na Mheshimiwa Ole Sendeka. Kwa hiyo mtapata hiyo taarifa leo sana sana mchana kwa sababu anaendelea kuchapa. Mtapewa kwa majina yenu. Halafu wale wataniarifu kama kazi yao wamefikia wapi. Maana ndio kanuni inavyosema. Kamati inamwarifu spika kama wamemaliza kazi. Wakimaliza kazi tunaendelea nayo. Kwa hiyo hiyo ndio. Kwa hiyo swala hilo kama liko sio mahakamani hakuna hiyo kitu hacho hamna. Halafu pia kulikuwa na notion fulani kwamba kuna kesi nyingi za hii kitu. Sisi tumesoma ile makesi yote. Bahati nzuri tumeyapewa orodha yote. Hakuna anayehusiana na kitu tunachokifanya sisi. Kwa hiyo ndio maana itaendelea kuwepo hapa.
Hata hivyo, Waziri Kivuli wa Nishati na Madini ambaye pia ni mbunge wa Ubungo John Mnyika Akasimama kutaka kupata uhakika kutoka kwa Spika kama hoja hiyo haitazimwa kufuatia taarifa alizokuwa nazo kuwa baadhi ya watuhumiwa wameweka zuio la mahakama kwa Bunge kuijadili hoja hiyo.
Spika, kwanza nikupongeze kwa uamuzi wako wa kusema kwamba hakuna jambo ambalo litatuzuia Bunge kuletewa hiyo ripoti na kuijadili hiyo ripoti. Lakini Mheshimiwa Spika, ningependa utuhakikishie, kwa sababu umesema katika maelezo yako kwamba hakuna kesi yoyote iliyofunguliwa kuzuia mjadala. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nina taarifa na ndio maana nasema naomba utuhakikishie. Naomba nikusomee ili uweze kutupa mwongozo vizuri zaidi. Naomba kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika, naomba nisome. Pan African Power wamefungua kesi High Court kuzuia mjadala wa escrow bungeni. Miscellaneous Civil Application number 50 of 2014 ni leave ya prerogative remedies. Miscellaneous Civil Application 51 2014 ni injunction. Respondents ni Prime Minister's Office, CAG, DG, PCCB, PS, Ministry of Energy and PAC. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi naomba mwongozo wako kwa sababu nimesema taarifa mahususi. Ofisi yako iweze kuchunguza kama hizi taarifa ni za kweli au la. Lakini hata kama ikichunguza na hata kama jambo hili ni kweli, bunge hili lisikubali kwa namna yoyote madaraka yake na mamlaka yake kuingiliwa, mjadala huu kudhibitiwa. Kwa Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo mahususi kabisa katika eneo hili. Mjadala huu lazima ufanyike na ututangazie kwamba kesho mjadala unaanza wa jambo hili. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kwamba kama sheria zetu za kinga, ikiwa kama hatuna kinga basi hamtakuwa mfanyi kazi yoyote. Mtu akiamua mfanya anapeleka court injunction. Sasa mtafua mna bunge hilo. Ndio kinga yetu hiyo, kwamba hatuwezi kuzuiwa kufanya kazi za kwetu. Moja. Ya pili, nimesema taratibu zetu zinasema kamati iliyopewa kazi ndiyo wanamwandikia mwenye spika kwamba tumemaliza kazi, tunaomba sasa shughuli ije. Sasa mimi nasubiri ile kamati. Siwezi kuambia kesho mjadili kama wenyewe hawajaniambia. Kama wao hawajaniambia mimi siwezi kuomba kwanza na ile nayo hapa ni ya controller na auditor general. Umesemaje? Sasa ndiyo. Mheshimiwa, naomba tusikilizane. Acheni kujibishana na mimi. Naomba mnisikilize basi. Mnisikilize. Nyewe kwa nini vidole vidole mnapa? Nisikilizeni. Kanuni yetu inasema spika akimpa kamati yote kazi, yule mwenyekiti atatoa taarifa kwa spika kwa maandiko kwamba tumemaliza kazi. Hiyo barua sijapata. Lakini natanguliza ripoti ile kwa sababu hamwezi kusoma simultaneously kwa sababu ripoti ile nayo kubwa. Kwa hiyo nitoshe hapa. Jamani, tunaendelea, tusifanye mambo ya
Aidha, Spika Makinda amefafanua kuwa kwa sasa anachosubiri ni barua kutoka kwenye kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC kama wameshamaliza kazi ili taarifa ya uchunguzi ya kashfa hiyo iweze kuwasilishwa bungeni kwa ajili ya kuchambuliwa na kutolewa maamuzi.